Na hata wakati mwingine mashahidi wanaokuja kutoa ushahidi wao wanalindwa. Kwa hiyo katika hilo jamani, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba kijana wetu huyu anapata muda wa kupumzika, na sisi tumeandaa utaratibu wa kumpeleka hospitali kuweza kupata matibabu ya kimwili na kisaikolojia. Na mtakubaliana na mimi kwamba kama tu mtu aliyebakwa, mtu aliyelawitiwa anahitaji kupelekwa hospitali kutibu majeraha na maumivu aliyoyapata, inakuwaje mtu aliyeingiziwa chupa? Nadhani hapa mtakuwa mnanielewa ninachomaanisha. Kwa hiyo tunahitaji support kubwa, lakini pia katika kufanya hivyo tuhakikishe hatuharibu michakato mingine ambayo ipo inaendelea. Lakini lingine ambayo nataka niongee na ninyi, kuna mipango inafanywa. Tumepata taarifa usiku huu, mipango inafanywa na wahuni, tena ni mipango ya hali ya juu sana kuhakikisha kwamba familia ya Hashimu Ali, baba yake na yeye mwenyewe, wanapewa hela ili waweze kukanusha baadaye haya ambayo yamewatokea na ambayo sisi sasa tumeingia kuwapigania. Tunachukua kila tahadhari kuhakikisha usalama wao unakuwa ni wa hali ya juu, lakini kuhakikisha kwamba hiyo mipango miovu inayofanywa kwa njia ya rushwa haifanikiwi. Tutakapokuwa tumekamilisha ufuatiliaji wetu, kwa maana ya kuwa na taarifa za kutosha na ambazo ni rasmi, tutazifikisha TAKUKURU, kwa sababu hilo nalo ni kosa kijinai. Fikisha TAKUKURU ili na wenyewe waweze kuingia kazini, wachukue hatua zinazostahiki. Kwa hiyo nitumie tu fursa hii, kama wahuni wapo kwenye chumba hiki, waelewe kwamba hiyo mipango yao sasa hivi imeshajulikana na inadhibitiwa kwa hali ya juu sana, ili haki tu iweze kutendeka. Na lingine ambalo pia ni muhimu pia mkalifahamu ni kuhusu kupatikana kwa kijana Emmanuel ambaye na yeye alifanyiwa vitendo vile, lakini kwa siku kadhaa baada ya tukio hakuwa anajulikana yuko mahala gani, lakini tumefanikiwa kumpata na yuko mahala salama kabisa, na yeye ameshatoa maelezo yake polisi kwa hatua za kipolisi, lakini na pia sisi tunaendelea kuzungumza naye kwa ajili ya hatua zetu zingine za kisheria, kwa sababu kumbukeni kuna mashauri mawili, shauri la madai na shauri la kikatiba tunaokwenda kuyafungua dhidi ya Paul Gekul na wenzake. Kwa hiyo wote hawa watafikishwa katika mkondo wa sheria kwa sababu vitendo vilivyofanya havikubaliki. Na la mwisho labda nadhani kabla sijaachia maiki kwa wengine ambao wanaweza wakataka kutoa michango yao ya mawazo ya nini kifanyike, ni kwamba mpaka sasa hivi tuna taarifa pia kwamba upelelezi wa swala hili unakwenda vizuri kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara, na wametuhakikishia kwamba katika siku chache zijazo watakuwa wamekamilisha kwa hatua za kupeleka jalada la uchunguzi kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa maana ya DPP, ili sasa aweze kufanya maamuzi kama kuna jinai na apeleke mahakamani, na kama hakuna basi tuhuma hizo aweze kuwa amezifutilia mbali. Lakini tunaamini kwamba zoezi hili polisi watalifanya kwa weledi mkubwa sana bila kupindisha haki. Tunaamini hivyo kwa sababu watu wengi sana wameshajitokeza kuonyesha masikitiko yao kwenye swala hili. Mtu wa kwanza kabisa ambaye ameonyesha masikitiko yake na kwa kusikiliza sauti zetu hapa katika majukwaa haya ni Mheshimiwa Rais. Ndio maana tunaona ametumia mamlaka yake kutengua uteuzi wa Paul Gekul. Nimemuona pia rafiki yangu Mary Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, na wenyewe wametoa tamko kulaani hicho kitendo kilichofanywa na Paul Gekul, na wanaungana na Watanzania wote popote pale walipo katika kuhakikisha kwamba wanaunga mkono jitihada zinazochukuliwa ili haki iweze kutendeka kwa pande zote. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu tumekuwa tukiamini muda wote kwamba unapozungumza CCM na uhalifu ni kama vile chanda na pete, lakini kwa hatua hii inayoanza kuchukuliwa kwa Paul Gekul, naamini itafungua milango sasa kwa wote wanaolalamikiwa kwa kufanya uvunjaji wa sheria, iwe ni kwenye ripoti za CAG, iwe ni Maana Makakala, iwe ni Biswalo Mganga na wengine wote ambao wanatumia ofisi za umma kama kinga kufanya uhalifu. Rais atakwenda kuchukua hatua za kutengua nafasi zao, lakini pia vyombo vya dola na mkondo wa sheria utachukua nafasi yake ili kuweza kukomesha vitendo kama hivyo. Ya baada ya kusema hayo, kaka Albin, nadhani nitakuwa nimekava sehemu kubwa ya yale ambayo pengine tuliona yana umuhimu watu kuweza kuyasikiliza kwa muda huu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.